Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na somo letu, usiache kufuatilia katika yale masomo ambayo kwamba tumeanza. Usiache kukariri yale mambo ambayo kwamba tumefundishana, na uwe unapitia mara kwa mara ili herufi ziweze kukaa sawa. Tunaendelea na somo letu la kujua herufi, kusoma na kuandika. Tunaendelea katika kipengele kinachofuata. Almuhimu tuandike na tusome. Tutaanza na hizi nukta, usije ukaona kuwa ni nukta hizi, hizi ni herufi. Somo lililopita nilisema kuwa ili kutambua herufi usiangalie jengo, bali angalia nukta. Angalia nukta, na kwa sababu kuna baadhi ya majengo mengine hayavunjiki, hayo ndio utayafuata majengo kama majengo yalivyo, mfano twe na uvwe. Lakini majengo mengine yanakuwa yanavunjika na herufi nyingine unakuwa unaangalia nukta. Kama hii hapa, hii tunasema ukiangalia kule kwenye nuni utaona jengo limekaa kama la linaenda kama kuwa kama la mduara. Sasa hapa kakuchorea mstari kisha kakuwekea nukta. Utaangalia herufi gani ambayo kwamba ina nukta moja juu. Jibu tunapata ni nuni. Nuni. Utaangalia ni herufi gani ambayo kwamba ina nukta moja chini. Jibu tunalopata ni be. Ukiangalia vizuri ukifananisha utaona be kule ina nukta moja chini. Basi na hii hapa itakuwa ni be. Sio mpaka mtu akuandikie na lile jumba lenyewe. Na hapa ukiangalia herufi ambayo kwamba yenye nukta mbili juu tutakuta ni te. Sio lazima atucholee lile jumba zima, bali anaweza kutuwekea nukta tu ikawa ni te vile vile. Hata kama mtu akucholee nyoka kubwa juu akikuwekea nukta mbili ujue ni te. Ukiangalia herufi inayofuata hii ina nukta mbili, hii hapa ukiangalia kule ni ye. Alkadhalika vile vile hii hapa ni the. Tunarudia tena ye nuni. Anakuja tena the, b, t, b, t, nuni, the. Narudia tena